Unachokiomba hata kama kwa macho ya nyama hakijaonekana, ila kwa kuwa una imani, amini kuwa kila ulichoomba tayari kimetokea. Lakini nataka nikwambie leo, mtu wa Mungu, kila neno linalohubiriwa kwenye madhabahu limebeba hatima ya maisha yako. Ninaona kuna mtu mikono yake kama inatikisika, mikono yake, mikono yake, mikono yake, mikono yake. Kinaitwa nira. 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 Wale wasomi wa Biblia, unaposikia nira huwa tunamaanisha nini? Nira. Nira, unafahamu nini kuhusu nira? Wangapi wanafahamu? Ehe. Anachovalishwa ng'ombe yule wakulima. Ehe. Mwingine? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nira ni kitu ambacho kinaitwa vifungu mbalimbali ambavyo mtu anakuwa amefungwa. Yes.
Ehe. Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amina. Amina, jaribu.
Anayejaribu mistaki.
Nasema.
Kama unajibu jibu.
Ni kitu ambacho kinawafunganisha watu wawili. Ambacho mmoja akitaka kwenda labda mbele au eneo lolote lile hawezi kwenda kwa sababu yule aliyefungana naye hana uwezo wa kumwacha aende. Kwa hiyo lazima aende au aende wote wakiwa wamefungwa. Kama ni direction moja wanaenda wote. Hawawezi kwenda kila mmoja njia yake kwa sababu wamefungwa wawili. Kwa hiyo kule mmoja atakakokwenda na lazima yule mwingine aende.
Pigie Yesu makofi mengi tena. Kila mmoja ameeleza namna ambavyo anaelewa juu ya neno nira. Yes, nira ni kifungo. Nira ni nini?
Kifungo.
Kifungo. Sasa kifungo kinaweza kuwa cha mtu mmoja au cha watu wawili, watatu, wanne, watano, sita, 10, 12, 20.
wawili,
Sema amina kubwa tena nisikie.
Amen.
Miaka ya zamani ya utumwa watu walikuwa wanafungwa nyororo king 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 king. Maana yake huwezi kukimbia. Ukishafungwa wawili au watatu utakimbia?
Hapana.
Mwezi kukimbia. Sasa hivyo ni vifungo vinavyoonekana kimwili. Lakini kuna nira, vifungo vya kiroho ambavyo hivyo vinakuungamanisha wewe na madhabahu fulani, ambayo hiyo madhabahu ndiyo itakayotoa maamuzi au mamlaka juu ya maisha yako. Hicho kifungo, yaani hiyo nira, ukafungiwa wewe hapo, manake huna maamuzi ya kufanya chochote kile mpaka ile nira uliyofungwa iondolewe.
Amen.
Kama haitaondolewa, manake wewe ni mfungwa.
Yes.
Na utafanya vile ambavyo waliokufunga wanataka ufanye. Naongea na watu hapa.
Amen.
Na kila mtu kuna aina ya kifungo anacho. Kuna aina ya nira imemshikilia.
Ndio.
Haitaki kumwachia. Wengine wana nira, wana vifungo vya ulevi. Hivi vimeanzia kwenye ukoo na wao wanatembea navyo. Vingine viko kwenye makabila.
Yes.
Hello?
Hello.
Kuna makabila wana vifungo vya ukoo. Wengine wako tayari akikasirika jinyonge.
Ndio.
Si mnawajua?
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kuna wengine vifungo vyao ni ulevi. Yaani hata ufanyeje, ukienda kulipa mahari lazima ununue pombe. La, huyo umeokoka, uwe mchungaji, uwe mtume. Umeenda kuoa kwenye huo ukoo, hawawezi kukaa chini wakakusikiliza. Hata ungewapa milioni 10 hawawezi kukuelewa, ila watakwambia nunua debe kadhaa za pombe. Wachaga mpo? Ni kweli sio kweli? Huwezi kuwakalisha wazee chini wa Kichaga uwaeleze kile unachotaka kuwaeleza. Kama hujaambiwa lete debe 10 za pombe upande wa wakina baba, lete debe 10 za pombe upande wa wakina mama. Wakati kikao cha kujadili barua yako kinaendelea, watu wanapiga mbege. Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Sasa hizo ni nira ambazo watu huwa wanatoka nazo kwenye koo au kwenye familia. Hizo haziwezi kukuachia mpaka pale neema ya Mungu itakapokujilia, ndipo hivyo vifungo viweze kukuachia na viondoke.
Amen.
Kuna wengine wameteseka sana hata kwenye maisha yao ya wokovu. Unakuta anampenda Mungu sawa, ameokoka sawa, anamheshimu Mungu sawa, lakini itampeleka hata miaka 15 bado akikaa anajiibia mwenyewe, anatoroka, anaenda anapiga kapombe kidogo, kesho anarudi kanisani. Nini? Nira za ukoo, nira za familia, vifungo vilivyofunga watu toka kwenye ukoo, toka kwenye familia, toka kwenye kabila. Naongea na watu hapa.
Amen.
Sasa haimaanishi kwamba hizi nira huwa haziwezi kumwachia mtu. No, zina uwezo wa kumwachia mtu.
Yes.
Mpaka huyu mtu mwenyewe ajitambue kwamba mimi nimeshikiliwa na nira.
Yes.
Na hii nira nataka ikatike, iondoke, ili niweze kuwa sawa sawa na Mungu vile anataka.
Amen. Oh yes.
Kuna watu wana nira na roho zile za uganga. Yaani hata umuombee vipi, ye bado anaamini tu. Msiba ukitokea, nyoeni vipara wote. Na katika kunyolewa na yeye ananyolewa, nyoa vipara. Tafsiri yake ni nini? Wale wanaonyoaga vipara, usiponyoa nini kinatokea? Msijisaulishe. Amnyoagi vipara mkifiwa. Nini maana yake? Kwamba usiponyoa msiba hujaisha. Msiba toka mmeanzaga kunyoa hamjafa. Unaona? Unaona sasa? Unyoe usinyoe, kufa kuko pale
pale.
Ila kuna tunira fulani tunakuwa tumewashikilia, na hilo jambo la msiba likitokea wala mkumbushwagi na mtu. Siku ya mwisho ile watu wote, huyu anakaa kule, huyu anakaa kule, krrr, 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 kipala. Sasa hizi nira huwa zinatengeneza madhabahu, na hiyo nira ina Mungu wake ndani.
Yes.
Yaani hakuna kitu kinaanzishwaga kisichokuwa na roho ndani yake.
Ndio.
Chochote kile kinachoanzishwa kinabeba roho ndani yake, na hiyo roho inatembea ndani ya kile kitu. Naongea na watu hapa.
Amen.
Naongea na watu.
Amen.
Na ukitaka kuelewa kwenye yale makabila ambayo huwa wanapenda pombe, hata watoto kuna rika fulani wakifikia au akakisumbuliwa na shida fulani, wanakuambia mpe pombe kidogo ta. Kale ni karoho kanapandwa ndani ya yule mtu.
Yes.
Utakimbia, utaenda, utafika, utaparangana, mimi silewi, sifanyi nini. Miaka ikienda, kale karoka nakuwa. Kesho na kesho kutwa. Kuna Mchaga hapa ambaye hajawahi kunywa pombe. Njoo mbele wewe nikupe 20,000. Wewe ambaye hujawahi. Hayupo. Kwa nini? Ile nira iliyowashikilia, hata kama umezaliwa kwenye familia ya watu waliookoka, utalewa. Hivyo vifungo ni vigumu. Leo unaweza usinielewe na kufundisha vitu vigumu, lakini nataka unielewe hivyo hivyo.
Yes.
Ili utoke kwenye hilo eneo.
Amen.
Ili Mungu akutoe hapo.
Amina.
Sema amina tena yenye uhai.
Amen.
Soma pale Isaya 10:27. Mstari mmoja tu.
Kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 27.
Ndio.
Tena itakuwa katika siku hiyo.
Tena itakuwa katika siku hiyo.
Mzigo wake utaondoka begani mwako.
Mzigo wake utaondoka mabegani mwako.
Na nira yake shingoni mwako.
Na nira yake shingoni mwako.
Nayo nira itaharibiwa.
Nayo nira itaharibiwa.
Kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Pigie Yesu makofi na vigeregere tena.
Haleluya.
Tena itakuwa katika siku hiyo.
Yes.
Lini?
Siku hiyo.
Leo ninapoongea na wewe hapa.
Oh yes.
Ninazungumza habari ya leo hapa, ninakufundisha habari ya nira.
Amen.
Tena itakuwa katika siku hii ya leo.
Yes.
Mzigo wake nani?
Ndio.
Yule aliyeitamkia hiyo nira ije kwako.
Oh yes.
Sema amen.
Amina.
Kuna matamko uliwahi kutamkiwa.
Ndio.
Yale matamko hayakuja hivi hivi.
Yes.
Yalikuja na roho.
Ndio.
Na ile roho haikuja hivi hivi.
Ndio.
Ilikuja na mzigo.
Yes.
Na ule mzigo ukafungwa mabegani mwako.
Yes.
Kila anayekutamkia neno baya lina roho ndani yake.
Ndio.
Na ile roho haiji mikono mitupu. My God. Roho ya magonjwa huwa inazunguka. Isipoingia ndani ya mtu haiwezi kuiona ikiwa inafanya kazi.
Yes.
Mpaka inapoingia ndani ya mtu. Ile roho ya magonjwa inapoingia ndani ya mtu, pap, mzigo wa magonjwa unaanza kutengenezeka.
Ndio. Yes.
Ghafla huyu mtu unasikia kiuno, mgongo, tumbo, kifua, kansa, UTI sugu, HIV.
Ndio.
Hizi ni roho zinatembea.
Yes.
Sasa sikiliza nini Biblia inaandika. Inasema tena itakuwa siku hiyo mzigo wake. Maana yake kuna mizigo wewe isiyo ya kwako, ila kuna watu wamekushirikisha.
Ndio.
Vitu ambavyo wewe hukustahili kuwa navyo.
Yes.
Ila uko navyo.
Yes.
Kwa nini? Kuna mtu mwenye mzigo wake ameamua kufanya wewe ndio dustbin la kuweka mzigo wake.
Ndio. Teach sai.
Kwa kuna watu mmebeba mizigo ya watu wengine.
Ndio.
Uko hapa umebeba mizigo ya watu wengine.
Yes.
Uko unafanya kazi lakini unafanyia kazi watu wengine.
Ndio.
Uko unafanya biashara lakini unafanyia biashara watu wengine.
Yes.
Maana yake mizigo yao itaondoka mabegani Maana mabega ni ya kwako ila mizigo ni ya kwao.
mwako. Yes. Teach side daddy.
Kazi ni ya kwako. Lakini mshahara ni wa kwao. Biashara unafanya wewe.
Ndio.
Lakini faida wanapata wao.
Yes.
Na Mungu anasema na itakuwa siku hii ya leo mizigo yao itaondoka mabegani mwako.
Ndio. Oh yes. Yes. mwangu Amen.
Iko mizigo umeibeba kwenye mabega yako.
Ndio.
Wengine mmeibeba tumboni.
Yes.
Wengine mmeibeba mgongoni.
Yes.
Wengine mmeibeba kwenye miguu.
Ndio.
Mnatembea nayo.
Ndio.
Popote unapoenda una mizigo ya watu wengine.
Ndio.
Popote unaenda una vifurushi vya watu wengine.
Yes.
Popote unapoenda una makontena ya watu wengine.
Yes.
Leo kila mzigo ulioubeba usio wa kwako, kila mmoja achukue mzigo wake.
Ndio.
Nasema kila mmoja abebe mzigo wake.
Yes.
Nani amekubebesha mzigo usiokuhusu? Nani? Yuko wapi? Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka mabegani mwako, na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa.
Yes. Ndio. Yes.
Na kile kifungo kile kilichokufunga, tutakiharibu, tutakikatakata, tutakivunjavunja, tutakisambaratisha, ili uweze kutoka kwenye hilo eneo.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Oh, yes. Yes. Yes.
Kama hatujakata nira, bado hautaweza kutoka.
Ndio. Yes.
Kama hatujakata hicho kifungo, bado hautaweza kutoka.
Yes. Ndio.
Kama hatujafungua hiyo nyororo iliyokushikilia, hatutaweza kukutoa.
Yes. Ndio. Oh yes. Teach side daddy.
Kuna watu wamekufunga.
Ndio.
Yaani wewe ulivyo ni sawasawa na TV. Halafu kuna mtu ameshikilia remote.
Ndio.
TV ndio inayofanya kazi kubwa ya kuonyesha.
Yes.
Lakini mwenye maamuzi aliyeshika nani? Unanielewa vizuri?
Ndio.
Mwenye maamuzi ameshika Yeye ndo anaamua.
remote.
Saa hizi naangalia katuni. TV hata kama imechoka, haiwezi kusema Nimechoka.
Yes. nimechoka. Kweli.
Sema amina tena.
Amina.
Sasa kuna maisha ya watu yanaamuliwa na watu wengine.
Yes.
Wewe una maisha yako, lakini kuna watu wanakuamulia namna ya kuishi.
Very true.
Na utapambana kwa kila njia, huwezi kutoka.
Kweli.
Lazima hao watu wasimame kukuamulia.
Ndio.
Na wakati wengine mmefungwa mpaka ufahamu.
Ndio.
Hujawahi kuona mtu yupo kwenye ndoa yake, anaelewana vizuri na mume wake, wala hawana mgogoro, lakini akitaka kuzaa anaenda kumuuliza mama mkwe, hivi nibebe mimba au nisibebe?
Yes, sir. Teach sai.
Sasa swala la uzao si ni swala la wewe na mume wako?
Ndio.
Mama mkwe ashuhudie tu.
Power.
Naongea na watu vizuri hapa?
Yes sir.
Na kuna mwingine ana nira, amefungwa, hawezi kuanzisha jambo mpaka alitangaze kwanza. Hapo amina zimepungua.
Amen.
Ya moto hiyo.
Yaani mume wake amerudi akamwambia, mke wangu sasa hivi nimepata pesa milioni 2, milioni 5, milioni 10, nataka tufanye biashara fulani, au nina matarajio ya kupata pesa mwezi fulani. Unafikiri tufanye nini? Mnayapanga, mnayajenga saa 8 usiku. Baada ya wiki moja, baada ya wiki
moja,
ukipita mtaani kila mtu anasikia mama fulani, lile duka ulisema unafungua lini? Mpaka mume wako anaanza kujiuliza, wewe aliyewaambia sisi tunafungua, mimi nakwambia huu mtaani wachawi kweli, sijui wamejuaje. Wamejuaje wapi?
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amina.
Nira, kifungo.
Yes.
Kifungo cha kutokufanikiwa.
Ndio.
Kila unalotaka kulifanya, kuna watu wanaliamulia.
Ndio. Kweli.
Kila unachotaka kufanya kuna watu wanakuamulia.
Nisaidie leo.
Leo nataka Mungu akufungue.
Amen.
Kila unachotaka kufanya uamue wewe mwenyewe.
Amen.
Rudia pale msomaji.
Isaya 10:27.
Tena itakuwa katika siku hiyo.
Tena itakuwa katika siku hiyo.
Mzigo wake utaondoka begani mwako.
Mzigo wake utaondoka begani mwako.
Na nira yake shingoni mwako.
Na nira yake shingoni mwako.
Nayo nira itaharibiwa.
Nayo nira itaharibiwa.
Kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Kwa sababu ya kutiwa nini?
Mafuta.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa Sasa kuna vifungo ambavyo wewe umefungwa kwa sababu ya kubeba mizigo ya watu.
mafuta. Ndiyo. Kweli.
Na kuna vifungo ambavyo umefungwa kwa sababu ya ukoo au kabila ulilotokea. Na kuna vifungo ambavyo umefungwa kwa sababu ya eneo unaloishi wewe.
Kweli.
Watu wa jamii ile unayoishi nao, ulipokanyaga katika hilo eneo, wakakufungia kwenye hilo eneo.
Yes. Kweli.
Na wewe mpaka sasa hivi akili yako na mawazo yako yanafanana na wao.
Kweli. Saidie daddy.
Hata kama ulikuwa na maono ya maendeleo, leo hayapo.
Kweli.
Ukitembea unafanana nao.
Ndio.
Sema unafanana nayo.
Kweli.
Kuvaa unafanana nayo.
Kabisa.
Tabia mnafanana.
Nisaidie daddy.
Hello.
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 Muulize jirani yako uliyekaa naye, wewe unafanana na nani?
Wewe unafanana na nani?
Hello.
Hello.
Kuna watu mnafanana na vitu vya ovyo, vitu vya ajabu. Biblia inasema nimekupanda ulikuwa mzabibu mwema.
Ndio.
Lakini leo umegeukaje? Kumbe kuna kugeuka. Ulikuwa mchungwa lakini leo unatoa malimao. Nilikupanda wewe ukiwa mzabibu mwema.
Yes.
Saa Mungu anakuleta hapa ulikuwa mtu mzuri.
Kweli.
Una hofu ya Mungu ndani yako.
Ndio.
Unaomba mpaka unatoa makamasi.
Yes.
Leo hata maombi yapigwe vipi, macho meupe.
Kweli kabisa.
Mwanzo ilikuwa ukimwona mchungaji akikupa mkono unasema leo baraka yangu nimeipokea. Lakini sasa ukikutana na mchungaji wala yani hata ile hofu ya Mungu ndani yako haipo. Unakuja kanisani kama mazoea, unakuja kanisani kama desturi, unakuja kanisani labda kwa sababu kanisani kwako walishakutenga, lakini hauji kwa ile hofu ya kwamba ninamheshimu Mungu, ninamwogopa Mungu, ninaenda ili nikutane na Mungu. No, tayari kuna mizigo umebebeshwa, imenyonya nguvu ya Mungu yote.
Yes. Ndio.
Leo tuna watu wengi wako humu hawana tena hofu ya Mungu.
Yes.
Hawana hofu ya Mungu, wala hawaogopi Mungu. Wanaona kawaida. Hata ungemponya kiwete hapa tunasema hiyo kawaida sana. Hata ungefanya nini hiyo haina shida hiyo. Hofu ya Mungu imeondoka.
Yes.
Nguvu ya Mungu imeondoka ndani mwao.
Kweli.
Lakini chanzo ni kupokea mizigo isiyo ya kwao, wameibebelea.
Ndiyo.
Imeondoa ile imani iliyojaa ndani yao. Na ukiona mtu anaanza kumdharau mtumishi wa Mungu, elewa Mungu hayumo ndani yake.
Yes.
Yaani yoyote yule ukimwona anaanza kumdharau mtumishi wa Mungu, elewa Mungu hayumo
Ndio. ndani yake.
Yes.
Mungu hayumo. Na ukiona hivyo elewa huyo tayari ana mzigo.
Yes.
Uko mabegani.
Yes.
Anahitaji nguvu ya mafuta ya Roho Mtakatifu ili imtoe
Ndio.
Yes.
kwenye hilo eneo.
Amina.
Sema amina tena.
Amen.
Sema amina ya imani tena nisikie.
Amina.